Tano. Taifa baada ya kuwa ni miaka 10 tunabadilisha uongozi. Desturi yetu tunapobadilisha uongozi huwa tunaleta damu mpya, fikra mpya, uwezo mzuri zaidi wa kufanya kazi zaidi. Lakini 2015 licha ya kwamba tumemleta ndugu yetu Magufuli, kila mtu anamjua yule ndugu ni jembe, hakuna wa kumfananisha naye. Lakini kwa sababu ya mazonge mazonge yetu kwenye chama tukapata 58. Kama kuna mtu kajenga barabara nyingi nchi hii, ni yule ndugu yetu. Unafikiria kuna upinzani nchi hii? Nchi hii hakuna upinzani, hakuna, haujawahi kuwepo. Upinzani umo kwa watu wasiofaa ndani ya chama chetu kuturudisha nyuma. Hata ninyi wagombea mnatakiwa mfahamu hayo. Msidhani chama chetu mtaji wa kuja kutafuta umaarufu hapa. Uongozi wa awamu ya 5 nyote mnafahamu umejipambanua kufanya mageuzi makubwa ambayo yanaleta chama chetu katika misingi yake, ambayo yanahakikisha ya kwamba chama chetu cha wanachama na si kikundi cha watu, ya kwamba chama chetu kinakuwa kinashughulika na shida za watu wetu wa Tanzania. Na zaidi ya yote tunafanya mageuzi yatakayotupatia viongozi ambao viongozi hawa ni waaminifu, ni waadilifu, wanachapa kazi, wanachukizwa kwa namna zote na rushwa. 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 Ahadi ya mwanachama inasema rushwa ni adui wa haki. Gachuma, umeshapewa mic, nikisema anza unaanza kuomba kura kwa dakika 3. Anza.
CCM oye! Ndugu zangu wana Mara, ndugu zangu viongozi wa Mara,
Naomba tutulie.
leo ni siku ya muhimu sana katika mkoa wetu wa kuchagua viongozi wa ngazi ya mwisho ya mkoa wetu. Nasimama mbele yenu, mimi ni Mwita Gachuma, nimeomba nafasi ya uwakilishi kama mjumbe wa NEC mkoa wa Mara, kazi ambayo nimeifanya mara nyingi ambayo nyinyi mnajua. Ndugu zangu, mimi napenda sana hiki chama, nafanya kila kiwezekanalo kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mkoa wetu nasimama kwa wakati wote ule ambao unahitajika katika kuhakikisha chama chetu cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Ndugu zangu, wakati nimekuwa mjumbe wa NEC, nilipoenda pia makao makuu yaliweza kunipa nafasi ya kuhakikisha kwamba miaka mingi ambayo nimekuwa huko nilikuwa msimamizi wa kanda kile inapotokea uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sasa bado na uwezo, bado nakipenda chama chetu. Naomba sana nichukue nafasi hii kuwaomba muendelee kuniamini, na bado na uwezo wa kusimamia chama na niko tayari kutumikia mkoa wetu kama mjumbe wa NEC. Naomba sana mnipatie kura zenu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Chama cha Mapinduzi kitaandika barua kwa mamlaka husika ya uteuzi kwamba watu hawa wanapaswa kuchukuliwa hatua kali za kinidhamu. Tutumie mkutano huu kuto kuoneana haya. Tutumie mkutano huu kuto kupendeleana. Tutumie mkutano huu kuto kulaghaiana. Tutumie mkutano huu kutenda haki, kwa sababu Hata mbinguni ambako ndio kuna utukufu wa kupitiliza viwango vyote vinaweza kutamkika kwa lugha za binadamu, alipatikana mtu wa hovyo kule, mtu kiumbe wa hovyo ndio anatuletea shida mpaka leo hapa duniani, anaitwa Ibilisi. Humo ndani tukajiambia misingi mikuu ya chama chetu. Humo ndani tukajiambia mambo ya msingi ya chama chetu: achilia imani, achilia malengo, achilia masharti ya wanachama, achilia ahadi za mwanachama. Lakini zaidi ya yote tukajikumbusha fungu la 59 la mwongozo wa mwaka 81 inasema umuhimu wa msingi mmoja kwenye chama chetu: kukosoa, kujikosoa na kukosoana. Hakuna chama kingine wana msingi huu isipokuwa chama chetu cha Mapinduzi.
Mzuri sana, mzuri sana na huyu mtu ambaye anajua itikadi ya chama inataka nini. Kwa hiyo unaona hakuna hata manunguniko mpaka sasa. Kila mjumbe amepewa nafasi, amepiga, tena amepigwa kura za siri ambazo ndio umuhimu sana, manake mara nyingi wapiga kura huwa wanarubuniwa ikiwa wamekaa sehemu moja, lakini umeona hata sehemu ya kupigia kura na masanduku ilikuwa ni distance ya mbali, kila mtu alikuwa anatembea peke yake na anaenda anapiga kutoka kwenye akili yake mwenyewe. Kwa hiyo nadhani ni haki tupu imetumika. Kwa hiyo matokeo yote yatakayotokea sisi tuko tayari kuyapokea. Okay. Kila kitu kiko huru, na ukiangalia tulikuwa na msimamizi ambaye ni makini sana, ambaye ni Polepole. Polepole ni mtu makini, mtu wa haki ambaye angependa kila kitu kiende sawa, na ndio maana tumechukua muda wote kuhakikisha kwamba taratibu zote zinatumika kwa haki ili apatikane na kila mtu aweze kupata haki yake. Kwenye viti wamekuja watatu, na sisi kwenye NEC pia tumekuja watatu. Naamini kati yetu sita wote kila mtu anasubiri kushinda. Na mimi nasubiri kushinda, na mwingine aliyenifuatia pia anasubiri kushinda, wote hivyo. Sidhani kwamba kuna mtu alikuja hapa ili ashindwe. Wapiga kura ndio watakao tuamua kwamba nani awe mshindi na nani asubiri mpaka zamu nyingine ijayo. Uchaguzi umekuwa ni mzuri, na sasa hivi kura wameshapiga, wamemaliza, na wasimamizi wameshaenda kuhesabu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tulikofikia kila kitu kimeenda sawa. Kwa hiyo tunasubiri tu matokeo yatoke ndio tujue nani amekuwa mwenyekiti na nani amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu.
Walioomba ni ndugu Magoti Bernard Kamese, amepata kura 80. Anakuja ndugu Gewa Gibai Rashid kura 161. Anakuja ndugu Gachuma M Christopher kura 726. Kwa hiyo mneki wetu wa mkoa wa Mara ni ndugu Christopher M Gachuma. Sasa yawi yamekuwa niseme nsiseme, niseme nsiseme, na mwenye kusema ni mimi, na sasa naanza kusema. Kura 429 amepata ndugu Raya, na kura 457, namba 1 mwenyekiti wa taifa, namba 2 mwenyekiti wa mkoa, namba 3 amekuwa mwenyekiti wa wilaya ya Rorya. Sasa leo amepanda juu, anakuwa namba 2. CCM oye!
Oye! Furaha ambayo ninayo imeharibu sauti yangu leo. Nataka niwahakikishie kwamba nitashirikiana na ninyi katika kuendeleza chama chetu cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Mara Katika wilaya zetu zote 7. Jambo lingine ambalo nataka pia niliseme ni kwamba nitashirikiana sana na mwenyekiti wetu namba 3 katika kujenga chama chetu ndani ya mkoa. Namba 3 ni kijana ambaye tumefanya naye kazi kwenye maeneo mengi sana, tunafahamiana vilivyo. Ni mtu ambaye tunaweza tukashirikiana naye kufanya kazi ya chama bila tatizo lolote. Tunaomba sana mtupe ushirikiano wenu. Kama alivyosema msimamizi wetu wa uchaguzi wa leo, tuna kasoro nyingi sana katika mkoa wetu ambazo ni jukumu letu sisi sote kuhakikisha kwamba tunazisimamia kwa nguvu zetu zote, na hasa maeneo yale ambayo tuliyapoteza na tukapoteza wabunge, na maeneo mengine tulipoteza na madiwani wengi, na hata kupoteza halmashauri zingine za kwetu. Litakuwa ni jukumu letu kama viongozi wenu wa mkoa, tutatoa ushirikiano kwenu, lakini tuwaombe sana wenyeviti wa wilaya zile pamoja na viongozi wote wa wilaya hizo tuweze kushirikiana kufanya kazi kwa pamoja ili tuweze kusukuma gurudumu la chama chetu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niendelee kuwashukuru sana kwa kuendelea kuniamini. Si jambo dogo. Napenda kwa namna moja nionyeshe furaha yangu kubwa sana kwamba mimi nadhani nikitazama ni kiongozi ambaye mmemwamini kwa muda mrefu. Wengine huwa mnawapiga chini ndani ya muda wa miaka 5 au miaka 10 au miaka 20. Mimi leo nasimama mbele yenu kwa kuwashukuru na kwa roho yangu yote kwamba leo mmenichagua kwa mara ya 5 kurudi kwenye halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Hata huko mbele katika uchaguzi huu, Polepole nyuma huko walikuwa wananiita Gachuma, Gachuma, Gachuma. Katika safari hii wameniita mzee, mzee, na mwisho wakaniambia mzee Mugabe, lakini sio mzee kama Mugabe. Mugabe alikuwa analazimisha kubaki kwenye madaraka. Mimi naomba nateuliwa na chama changu cha kwenye halmashauri kuu na mwenyekiti wetu wa taifa kwa kuamini uwezo wangu na ushiriki wangu wa roho nyeupe katika chama chetu.
Chama hiki inaheshimika Tanzania na nchi za nje, na mkoa Mara tumepoteza uelekeo kwa sababu ya makundi. Makundi yameumiza chama sana. Mheshimiwa Mneka, haya wilaya zilizopoteza wabunge sio kwamba tumepoteza, ni makundi. Ni makundi. Mtu anajitoa tu kwamba kundi lake sasa anaona ni mkubwa, anapiga kundi lingine alafu tunapoteza jimbo. Kwa mwaka huu nimekuwa mwenyekiti. Ukisikia wenye makundi ambao sasa hata ni mkubwa, namwambia sasa toka makundi, yeye anaendelea makundi. Niachie. Mimi sipendi ngumi, lakini napenda kwamba watu wafuate nyayo, twende vizuri, njia ni hiki. Kwa sababu inakuwa aibu sana kama mkoa Mara tuna majimbo mengi ambayo imekwenda upinzani. Angalia kama Tarime. Tarime imekwenda upinzani, tutakuwa tukomboe. Lakini kwa sababu tuna mzee wetu Gachuma, mzee wetu akawa unakaa tu. Mimi unanituma nafanya tu. Wewe mafuta ukishaweka pale na mimi naongeza mafuta, mimi si unajuaga nikisonga mbele nasonga.